Ndugu yetu.
Beza Shabani, kwanza hongera kwa ushindi japokuwa kwa mbinde sana.
Na hamna ushindi wa mbinde. Ndo ligi inavyotakiwa. Unajua si ligi tunapenda ichezwe kama hivi. Hamna mechi rahisi rahisi, unaona mechi mtu anaacha kufunga anazingua. Sisi tunapenda ligi iwe kama hivi. Yaani mimi nikwambie kitu. Umeona hizi mechi zetu? Si wana Simba najua mechi zetu zote zinakuwa staili hii. Na ndio maana timu yetu si inakuwa bora. Kwa hiyo usiseme ushindi kwa mbinde, sema hongera kwa ushindi.
Hongera kwa ushindi.
Yes, yani hapo sana ndo sahihi kwa sababu ushindi wetu tumeupata kutokana na jasho letu, sio kwa kutegemea mtu afanye vitu fulani. Lakini yule kibendera line 1 huko nimwambie kama alikuja kwa maagizo achezeshe mpira kwa sheria 17. Sisi tunachohitaji timu zipate matokeo kwa uhalali. Tumemwona sina ndio komba si nani? Kazingua. Kazingua.
Kwa nini unasema hivi?
Wanacheza kimaagizo, si unaona? Mtu anacheza faulu anaona lakini anaweka kibendera chini. Yaani vitu vya ajabu kabisa, anaenda kufanya vitu vya ajabu. Acha hivyo vitu bwana.
Michezo mitano imesalia mechi 4. Makosa ya waamuzi yanakuwa yanawagharimu kwenu nyinyi.
Yaani hizi mechi tano zilizobaki wako tayari kufungiwa, wanajua ligi itaisha, watafungiwa mechi 3 4, mwisho wa siku watarudi tena, mtu kashapata hela yake. Lakini tuwaambie iko siku, iko siku, iko siku tutakuja kuvamia uwanja.
Ipo siku?
Tutavamia, mimi Mungu nakwambia. Kwa sababu gani? Leo timu zinatoa gharama za pesa, watu wanalipwa, kuna wachezaji wanalipwa mpaka hadi milioni 30. Timu zinaandaliwa. Refa yule yeye anatuchangia nini kwenye maandalizi ya timu? Mashabiki wote unaona kuja uwanjani hawa. Hawaji uwanjani bure, wanaacha majukumu yao. Lakini mwamuzi tu kwa sababu kuna chochote kapewa anaenda kuua mechi. Kuna siku uzalendo utatushinda. Tuambie ukweli. Yaani hapa tunasema ila kuna siku uzalendo utatushinda.
Bwana kaka Shabani, jana mtani wako unacheza nao leo walipandishwa ndege kuja Dar es Salaam kuwakabili Simba Sports Club. Kwenye mechi yenu hii, kwa nini imetiliwa uzito zaidi kuliko mechi zingine unazofanya hapa Majiji?
Timu tunazocheza nazo zote zinakuja kwa maagizo. Si umeelewa eh? Na sisi tunalijua hilo, ndio maana mechi zetu tunashinda kwa jasho letu. Hatushindi kwa sababu mwamuzi katubeba wala mipango. Huyu amekodiwa ndege, wawakodie tena ndege warudishe Mwanza. Na wasiporudishwa na ndege Mwanza, basi wale Pamba maboya.
Kwa nini unasema hivi?
Kwa sababu si shughuli mwashinda, watatupwa sasa hivi. Watarudi na basi na utaniambia. Si walikuja kwa kazi maalumu.
Kaka Shabani.
Kazi maalumu hawezi kumfanyia Simba hata siku moja. Wafanyie hao hao wenzio, sio Simba. Sasa kama wameletwa na ndege, na aende warudishwe na ndege.
Zimebaki alama 2 sasa kutamatisha ligi kuu. Kama shabiki wa Simba, mna imani kiasi gani kutoa ubingwa msimu huu?
Mikakati yetu mechi tano zilizobaki zote tupate matokeo. Tushapata mechi moja, zimebakiza mechi 4. Hiyo ndio mikakati yetu. Kwa hiyo bado vita inaendelea. Wana Simba sasa zamu yenu, watu wa Mbeya, nendeni Mwanza, muende tukutane Mbeya, twende tukapambane, tuhakikishe tunaenda kuchukua pointi 3. Tukimaliza hapo tunaenda FA, mechi yetu dhidi ya Coast Tanga na ni Arusha. Kwa hiyo mechi zote kwetu ni fainali na tunasema tusubiri. Tumesema mechi tano zote tupate matokeo. Leo katika mechi tano tushaua moja, tushapata matokeo. Watu wameenda kukodiwa ndege, watu wameenda kulipia hoteli mzuri, watu wamevalishwa Pampers, lakini mwisho wa siku tumeenda kuwafunga. Hata tuwaambie waongeze Pampers 2 kwa sababu sisi tunatoa tu kinyesi. Tunawatolesha kinyesi tu lazima. Na usipotaka kufungwa na sisi tunakubaka. Sababu Pamba leo tumewabaka.
Hamjawafunga.
Si unajua mtu akiwa hataki tumewabaka. Sasa waende wakawaambie kaka zao.
Kaka zao kina nani?
Si hao waliopandisha ndege. Pamba hana uwezo wa kupanda ndege bwana.
Timu ya Manispaa.
Pamba hawana uwezo wa kupanda ndege. Wamepandishwa ndege na tumemaliza shughuli. Kwa hiyo sisi tunawaambia hivi, wapandishe ndege wawarudishe tena Mwanza.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.